Amani Ezekiel, mkurugenzi wa Loma Linda Sanitarium Clinic ambayo makao makuu yake yako Mwanza hapa Butimba. Na ingawa tuna vituo mbalimbali katika nchi hii, vimeenea katika maeneo mbalimbali, lakini naomba nizungumzie Loma Linda tunafanya nini. Kwanza kimsingi Loma Linda Sanitarium Clinic tumeanza miaka 7 iliyopita na tumepata ufanisi mkubwa katika kutibu magonjwa, lakini udhaifu na hali za kiafya ambazo zimetetereka kwa watu mbalimbali bila kujali umri wao. Watu ambao ni vijana, watoto, watu wa umri wa kati na wazee wamenufaika na kituo hiki cha Loma Linda Sanitarium Clinic. Ni kituo chetu cha Loma Linda Sanitarium Clinic ni kituo ambacho kimesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi, na kwa kweli tumefanikiwa katika kutambua na kugundua dawa nyingi ambazo tumefanyia utafiti wa kisayansi na kwa kweli zimeweza kutoa matokeo mazuri. Moja ya mambo ambayo tunayafanya kwa ufanisi mkubwa ni matibabu ya reflexology. Ni matibabu kwa kutumia mishipa na pointi mbalimbali za mwili bila kutumia kemikali ya aina yoyote, iwe ya mimea au kemikali dawa. Hatutumii dawa za namna hiyo kwa watu ambao wanatumia reflexology. Lakini pia tumeweza kufanya tafiti za magonjwa yanayoshambulia sana hasa kanda ya ziwa na maeneo ya kati ya nchi, na tumefanikiwa sana kwa kweli, hasa kwenye magonjwa kama magonjwa ya mashinikizo ya damu, magonjwa ya sukari, magonjwa ya UTI, magonjwa mbalimbali, magonjwa ya uzazi, watu ambao wameshindwa kuzaa wako katika ndoa zaidi ya miaka 7, lakini kwa dawa zetu ambazo zimefanyiwa utafiti wa kitaalamu wameweza kupata ujauzito na kuweza kuboresha ndoa zao. Tumeweza kusaidia hasa watu ambao wana umri mkubwa, watu wenye shida ya miguu, miguu inauma, miguu inakufa ganzi, miguu kuwaka moto, magonjwa kama kifafa ambayo imekuwa ni changamoto, hata vituo vingine wamekuwa hawawezi kutibu hiyo, lakini sisi tunaweza kumtibu mtu mwenye kifafa na hata kupona kabisa. Lakini watu ambao wanakojoa kitandani, watu wenye shida za macho, conjunctivitis, hizo watu wenye bawasiri, hemorrhoid hiyo inaitwa Kiingereza, lakini watu wenye magonjwa, kwa kweli magonjwa mbalimbali. Tunaagiza kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni, kama dawa, baadhi ya dawa tunaagiza kutoka Ethiopia, lakini zingine zinatoka Kenya. Sisi kazi yetu ni kuja kuchanganya au ambazo zimeshatengenezwa tayari, lakini zingine tunazitoa Uganda, maeneo ya Kigoma, maeneo ya Mwanza na maeneo mbalimbali, maana ni miti mimea dawa ambayo imefanyiwa utafiti wa kisayansi. Lakini pia si dawa zetu pia zimesajiliwa. Hatuuzi dawa kienyeji yenyeji, dawa zetu zina uthibitisho kwamba ni salama kwa afya za binadamu. Sita. Kwa sababu nazungumzia Loma Linda nchi nzima. Tuna vituo vingi Dar es Salaam, Dodoma, Morogoro, tuna Mbeya, tuna Musoma, Tarime, Mwanza hapa na Bukoba. Kwa hiyo tuna maeneo mengi ambayo tunayafikia. Lakini maeneo ambayo hamna ofisi tunawatumia dawa zetu. Replacement ya miti haitokani na watu wanaochimba miti kwa ajili ya dawa. Labda wakatamkaa ndio wanaweza kuhusika na hilo jambo zaidi. Lakini sisi kwa upande wa watu wa tiba hatuna athari kabisa kwenye. Kwanza sisi miti ni uhai wetu. Moja ya magonjwa ambayo tunayatibu kwa ufanisi mkubwa zaidi ni sukari na mashinikizo ya damu kwa maana ya pressure. Hata walioanza kupata ganzi kutokana na hiyo pressure au sukari, wanaoumwa macho, tunawatibu ndani ya muda wa siku 14, siku 13 mpaka 14. Na sisi ukishatibiwa kwetu hapa, unaenda kupima sehemu yoyote unayoiamini, afu majibu utapewa huko huko. Kwa sababu tunafanya kazi kwa dawa ambazo zimefanyiwa utafiti. Lakini sio dawa tu, tunazo mashine za kisasa za umeme hapa ambazo baadaye baadhi yake mnaweza mkaziona. Tunafanya kazi kwa mashine hizi, na hizi mashine ni zile ambazo zimethibitishwa kimataifa kwa ajili ya kufanya huduma za watu. Na dawa hizi au mashine hizi zinafanya kazi kwa viwango vya kimataifa, sio zile dawa au mashine za kubumba bumba.
Biniidi, nimetokea Tabora Isevya. Nimekuja kufuata huduma hii ya baada ya miguu ilinisumbua sana, nikaelekezwa nije hapa, lakini toka nilipokuja hapa najisikia niko vizuri kabisa. Mtu aliyotibiwa hapa alikuta anasumbuka, akaniambia bwana, wewe nenda Mwanza sehemu fulani, akanitajia.
Sisi vipimo vyetu hapa ni bure. Vipimo ni bure, lakini ikionekana una changamoto ya afya utatakiwa ulipie gharama kidogo. Na lengo letu sisi tunataka ni watu wapate huduma, sio kwa maana kwamba kupata utajiri.